Je, mlinzi ukutani wa mji je,
Je, mlinzi ukutani wa mji wa Zayuni, habari zake usiku, asubuhi karibu. Kuna dalili za kupambazuka, kuna dalili za kupambazuka. Katika safari yetu twaona nchi kavu, tutalala baharini, bandari bado mbali. Kweli kweli tutaona ufalme, kweli kweli tutaona ufalme. Tunaona nuru yake, nyota ya asubuhi, nyota tukufu na safi inang'aa mbinguni. Furahini, wokovu ukaribu, furahini, wokovu ukaribu. Tumetazama ramani, kweli pwani si mbali. Twende mbele kwa upesi, tutaona bandari. Furahani, imbeni nyimbo zenu, furahani, imbeni nyimbo zenu.
Ni katika maisha haya ndipo inapotupasa kuitenga dhambi kutoka kwetu kwa njia ya imani kupitia damu ipatanishayo ya Kristo. Mwokozi wetu mpendwa anatualika tujiunge kwake sisi wenyewe, tuunganishe udhaifu wetu katika nguvu zake, tuunganishe ujinga wetu katika hekima yake, na kuto kustahili kwetu katika ustahilifu wake. Ulinzi wa Mungu ni shule ambamo ndani yake tunapaswa kujifunza unyenyekevu na upole wa Kristo. Daima Bwana anaweka mbele yetu malengo ya kweli ya maisha. Daima Bwana anaweka mbele yetu malengo ya kweli ya maisha, wala sio njia ile ambayo tungependa kuichagua, ambayo inaonekana kuwa rahisi sana na ya kupendeza sana. Ni wajibu wetu, ni wajibu wetu wapendwa, ni wajibu wetu kufanyaje? Ni wajibu wetu kushirikiana na mawakala wanaotumwa na mbingu katika kazi ya kufananisha tabia zetu kwa mfano wa kielelezo cha mbinguni. Hakuna anayeweza kupuuza au kuahirisha kazi hii, bali watakaofanya hivyo watakabiliwa na hatari kuu ya kutisha ya roho zao. Kitabu cha Pambano Kuu, kurasa ule wa 516 kwa nukuu zako za Kiswahili na aya yake ya kwanza. Bwana ni mwema na wakati wote Basi wapendwa wasikilizaji na wale ambao mnatutazama kupitia media hii ya The Final Warning TV, nipende tena leo kuwakaribisha kwa namna ya pekee sana.
wakati wote, Bwana ni mwema.
Ninayo furaha kubwa sana kukutana nanyi wapendwa katika nafasi nyingine ambayo Bwana ametupatia kujifunza neno lake. Tunayo safari ndefu ya kutembea katika siku ya leo. Tunaishi katika kipindi cha hatari sana ambacho tunahitaji kujinyenyekeza mno mbele za Mungu. Kipindi ambacho neno la Mungu linaweka wazi ya kwamba tunaishi katika kipindi muhimu sana cha historia ya ulimwengu huu.
Majaliwa ya watu wengi waliojazana duniani karibu yataamuliwa, karibu yataamuliwa, ili miisho yetu wenyewe iwe mizuri na wokovu wa watu wengine hutegemea hatua tunayoipiga sasa. Tunahitaji kuongozwa na Roho wa kweli. Kila mfuasi wa Kristo anapaswa kuuliza kwa bidii. Aulizaje wapendwa? Bwana, unataka nitufanye nini? Niwakaribishe wapendwa tunapoenda kuomba ili tuende kujifunza somo letu la leo. Karibu hapo ulipo tuweze kupiga magoti kwa ajili ya ombi. By the way, hiyo nukuu niliyokuambia ni kitabu hicho hicho cha Pambano Kuu, ukurasa ule wa 498 na aya ya pili. Karibuni kwa ajili ya ombi. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mwema, Baba mtakatifu, wewe uketie juu mbinguni, wewe uliye mwema, mwenye haki, asante kwa fursa ya pekee, asante kwa upendo wako. Umeendelea kutupatia nafasi ya kuendelea kukukaribia wewe Bwana. Tumekuja mbele zako siku ya leo tukiwa na majeraha mengi ambayo shetani ametujeruhi kwa namna fulani, lakini Bwana tunahitaji kusikia sauti yako ikisema, tazama na ukaishi. Leo tena ukazungumze nasi Bwana, kazungumze na kila mtoto wako, kazungumze nami pia Bwana. Somo hili ni kwa ajili yangu, ni kwa ajili ya msikilizaji na yule ambaye anapata nafasi ya kututazama kupitia media hii ya The Final Warning TV. Ni tumaini letu ya kwamba Roho wako mwema ataendelea kulainisha akili zetu ili ujumbe huu ambao umeukusudia utufikie ukawe ni wa manufaa katika maisha yetu. Ndivyo tuombavyo tukiamini utakuwa pamoja nasi Bwana, tukiomba kupitia jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo. Amina. Basi leo tutaenda kuangalia somo linalosema mtihani mkubwa kwa Waadventista wa Sabato. Tutaenda kuona mtihani ambao ndiyo mtihani wa pekee kwa wale ambao wanahitaji kuokolewa. Huu ndio utakuwa ni mtihani kwako wewe Mwadventista Msabato, kama ambavyo tumekuwa tukijifunza tunapoelekea katika jaribu kuu la mwisho lile ambalo limeelezwa katika kitabu cha Ufunuo. Kitabu cha Ufunuo sura ya 13 tumekuwa tukijifunza sana kuhusiana na jaribu kuu lililo mbele yetu, kuhusiana na kwenda kusujudia sanamu ya mnyama. Lakini pia habari ya chapa ya mnyama tumekuwa tukieleza kuhusiana na Sunday Law, sheria itakayolazimisha dhamiri za watu kuabudu kinyume na maelekezo ya Mungu. Na hilo mpendwa, halipo mbali, tupo karibu kabisa. Na kama tulivyotangulia kuimba mpendwa, habari gani za usiku? Kitabu cha Isaya 21. Twende tuanze tafakari yetu. Isaya sura ile ya 21, tukaone hapo Bwana anatuambiaje, habari gani za usiku, wewe ambaye umewekwa kuwa mlinzi juu ya kuta za Sayuni. Kama nilivyotangulia kukuambia kwamba unaangalia kupitia media hii ya The Final Warning TV, onyo la mwisho kwa ulimwengu. Basi wewe mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi kwa nyumba ya Israeli. Usikie neno hili kinywani mwangu, ukawape maonyo yangu. Ezekiel 33 mstari wa 7. Kitabu hiko cha Isaya 21 fungu la 11 anasema, ufunuo juu ya Duma, mtu ananililia toka Seiri, e mlinzi, habari gani za usiku? E mlinzi, habari gani za usiku? Mlinzi akasema, usiku unakuja, na usiku pia. Anasema mchana unakuja na usiku pia. Mkitaka kuuliza, ulizeni, njoni tena. Mlinzi alijibu, mchana unakuja na nini kingine, na usiku pia unakuja. Na ndicho kilichokuwa mbele yetu mpendwa. Kuna usiku unakuja, lakini kuna mchana unakuja.
Usiku kwa wale ambao watakataa neema ya Kristo. Kama tulivyosoma kwenye kitabu chako cha Pambano Kuu, utaendelea kuisoma hiyo nukuu ya 516 aya ya kwanza. Utaona kwamba tunahitajika kupatanisha maisha yetu katika damu ipatanishayo ya Kristo. Usiku unakuja kwa wale watakaokataa kufanya kazi hiyo, lakini mchana unakuja kwa wale ambao wataendelea kufuata kielelezo cha mbinguni katika kujenga maisha yao kwa kuokolewa. Kristo anakuja, Yesu yu mlangoni. Tunaenda kuona somo ambalo tutaona kwamba kwenye jaribu ambalo liko mbele yetu, kama nilivyotangulia kukuambia kwamba tutaona wazi kwamba jaribu kubwa kwa Waadventista si jaribu lile la sanamu tu yenyewe ya mnyama, lakini tutaona kwamba ni watu wa namna gani watavuka. Ndio tutaona kwenye neno la Mungu, tutagusia kipindi cha mitume, kipindi cha mitume wakati wanaanza Injili, jambo gani ambalo liliwawezesha kuhubiri Injili kwa ushahidi wa nguvu hadi watu wengi wakaokolewa. Tunaona kwamba walimwagiwa nini? Mvua ya vuli. Na leo tutaenda kujifunza habari ya mvua ya vuli, nitagusia, lakini tutaenda kuangalia sana habari ya mvua ya masika. Maana tumeambiwa na tutasoma leo mpendwa, tutasoma kama ambavyo tumekuwa tukifanya hivyo kupitia media hii ya The Final Warning TV. Tunatakiwa kusoma mpendwa. Kwa hiyo tutasoma Biblia, tutasoma vitabu na nitaenda kwa spidi kwa sababu vitu ni vingi sana. Kwa hiyo wewe ambaye utaandika tu, lakini nitataja kwa usahihi kiasi kwamba hatutaachana. Kwa hiyo tutaona mvua hii ya masika ambayo itafanya watu wa Mungu kuvuka kwenye jaribu lile la Sunday Law. Tutaona kwamba mvua hii ya masika, na tutaona ni kitu gani katika maandiko, ni watu gani ambao watamwagiwa. Kwa hiyo tutaona jaribu kuu ni kuipata mvua ya nini? Ya masika, na wale watakaomwagiwa hii mvua watavuka jaribu. Kwa hiyo tutasoma kuona kwamba jaribu kuu na mtihani mkubwa kwa Mwadventista wa Msabato ni kukizi vigezo vya kumwagiwa nini? Mvua ya masika. Ndicho utaona kwamba mtihani mkubwa sana kwa Mwadventista Msabato. Hapa mwanzo utaelewa ni mtihani, lakini tunapozidi kwenda tutaona kwamba huu ndio mtihani mkubwa sana. Kitabu cha Yoeli. Twende tufike hapo msikilizaji, kitabu kile cha Yoeli. Yoeli sura ya 2, tufike hapo ndipo ambapo tutaanza tafakari yetu. Yoeli sura ile ya 2 na mstari, tunaanza mstari ule wa 21, anasema: E nchi usiogope, furahi na kushangilia, kwa kuwa Bwana ametenda mambo makuu. Msiogope enyi wanyama wa kondeni, maana malisho ya jangwani yanatoa miche, na huo mti unazaa matunda yake. Mtini na mzabibu inatoa nguvu zake. Furahini basi enyi wana wa Sayuni. Wewe ni mwana wa Sayuni, furahi. Anasema mkamfurahie Bwana Mungu wenu, kwa kuwa yeye huwapa ninyi nini? Mvua ya masika kwa kipimo chake, kwa kipimo cha haki. Naye huwanyeshea mvua ya masika na mvua ya vuli kama kwanza. Sasa utaona kwamba anaelezea habari ya mvua ya vuli na mvua ya nini? Ya masika. Ni vipindi ambavyo vinajulikana sana katika maeneo mengi ya ulimwengu wetu, hata mazingira ambayo unaishi. Tunajua mazingira mengi kuna mvua za misimu miwili. Kuna mvua ya vuli. Kwa kawaida kwa nchi nyingi, kwa maeneo mengi ya Tanzania utaona mvua ya vuli ni inaanzaga mwezi wa 10 na wa 10 hapo mpaka wa kwanza inaenda. Lakini utaona kuna mvua ya masika kwa season, nimesahau neno hilo la Kiswahili, kwa season za Kitanzania utaona itaenda kuanzia mwezi wa 4 pale mpaka wa 6 au wa 3 inaanza hapo. Kwa hiyo mvua ya vuli huwa inanyesha kufanyaje? Ili kuandaa mavuno, mazao, watu ndio wanaandaa kwa ajili ya kupanda nafaka. Lakini mvua ya vuli inakuja kufanyaje? Kukomaza mazao yale. Hebu tutaenda kuona kwamba tunapozidi kwenda Jambo hili la mvua limewakilishwa na kitu fulani ambacho tutakisoma hapo. Tusome twende kitabu kingine cha Mambo ya Walawi. Kitabu kile cha Mambo ya Walawi sura yake ya 26. Tufike hapo msikilizaji, Mambo ya Walawi sura ya 26, tutasoma mstari wake wa 3 na wa 4. Anasema, kama mkienda katika amri zangu na kuyashika maagizo yangu na kuyafanya, ndipo nitazinyesha mvua zenu kwa nyakati zake. Anasema, na nchi itazaa maongeo yake, na miti ya mashambani itazaa matunda yake. Kwa hiyo tunaambiwa tena Mungu atafanyaje? Ananyeshea mvua kwa wakati wake. Na mazao ndipo yatafanyaje? Yatazaa. Sikiliza, tunapoambiwa habari ya mvua, nitasoma kwenye, tunapozidi kwenda tutaenda kuona kielelezo kilichotajwa pia katika utendaji kazi wa Injili, mvua ya vuli na mvua ya nini? Ya masika. Kama ilivyoanzishwa Injili kipindi kile cha mitume, tutaenda kuona kwamba ndivyo ambavyo itaenda kukamilishwa katika nyakati zetu kwa udhihirisho mkubwa zaidi. Kwa hiyo Mungu anafanyaje? Anawanyeshea nini? Mvua kwa kipindi chake. Tutaenda kuona kwamba hata mvua hizi ambazo zinaendelea kunyesha, tutaendelea kuvunja hata tafsiri zile za kipagani ambazo tumeendelea kuziweka wazi kwamba tafsiri nyingi za shetani, na huwa anaziweka kuvunja hii maana ya mvua ambayo Mungu anataka tuielewe. Wengi leo wanadhani mvua inaletwa na nguvu za asili, wanasema supernatural being, yani nguvu za asili, miti, mawe, ndiyo analeta ile tafsiri ya evaporation, condensation kama wanavyofundisha huko Babeli. Kwa hiyo utaona kwamba ule ni uongo, na watu wataona kwamba mvua hailetwi na Mungu, lakini inaletwa na nguvu za asili. Kwa hiyo hata katika kitendo hiki pia cha mvua ya vuli na masika, kwenye muktadha wa kiroho kama ambavyo tutaona, wataamini kwamba haya pia hayaletwi na Mungu, lakini yanaletwa na asili yenyewe. Sitaweka mambo mengi sana, ningekuonesha hata kwa mfano mmoja tu. Kumbuka lile tamko la Papa Francis kuhusiana na habari ya ushoga. Alisemaje? Alisema kwamba it is human condition, yani ni hali ya kibinadamu. Kwa hiyo utaona yani ni hasiri. Hebu tusome kitabu cha Yeremia. Tufike hapo msikilizaji, kitabu cha Yeremia sura ya 14 na mstari wake wa 22. Yeremia 14 mstari wa 22, ili mpendwa usije ukadanganywa kwamba mvua inaletwa na asili na vitu vingine. Sikiliza, anasema, je, katika vitu vya ubatili vya mataifa, vitu vya ubatili vya mataifa, anasema kiko kitu kiwezacho kuleta mvua? Anasema, je, mbingu zaweza kutoa manyunyu? Je, si wewe e Bwana Mungu wetu? Kwa sababu hiyo tutakungoja, kwa kuwa wewe umevifanya vitu hivi vyote. Mungu ndiye anayeleta nini? Manyunyu ya mvua. Ndio maana utakumbuka kipindi kile cha Elia, Israeli ilipomwasi Mungu na kuanza kuabudu mabahari, Mungu bahari ambaye leo tumejifunza sana. Mungu bahari anayeabudiwa leo ni Mungu jua, Mungu jua wa Foeniki. Tumesoma kwamba huyu ni Mungu jua anayeabudiwa leo ndiye anaitwa Mungu bahari. Waliamini hivyo pia kwamba mvua inaletwa na asili, kwamba habari ya mambo ya kiroho, na wakamwasi Mungu. Na nini kilikuwa matokeo yake? Miaka 3.5 walikosa nini? Mvua. Na utaona kwamba hichi kitendo pia kitaenda kuleta application pia ya kiroho, yani pia na mtazamo pia ya kiroho. Kwa kadiri watu wanavyoachana na Mungu katika makanisa yetu, hakutakuwepo na nini? Na mvua. Kwa hiyo kutakuwa na nini? Na ukame. Yaani ukame, kukosa mvua makanisani, mvua ya vuli. Lakini pia utaona kwamba mvua ya vuli isipoanza kunyesha kwa ajili ya kuandaa mazao, mvua ya masika haitakuwa na maana. Kwa hiyo pia kwenye muktadha wa mambo ya kiroho utaona kwamba mvua ya vuli, tusipoitumia mvua ya vuli hatutanufaika na mvua ya nini? Ya masika. Kitabu cha Yakobo. Tufike msikilizaji hapo, kitabu cha Yakobo sura yake ya 5, tutasoma mstari ule wa 7. Yakobo sura ile ya 5 na mstari wa 7.
Neno la Mungu linasema, kwa hiyo ndugu, vumilieni hata kuja kwake Bwana. Tazama, mkulima ungoja mazao ya nchi yaliyo ya thamani, huvumilia kwa ajili yake hata yatakapopata mvua ya kwanza na ya ngapi na ya mwisho. Kwa hiyo tunaona kuna mvua ya kwanza na mvua ya mwisho. Vyote hivi tutaenda kuviona vizuri mpendwa, na kuwekea msingi vizuri kabisa ili usije ukasema sikuelewa. Roho wa Bwana atawaelewesha kila mmoja. Kwa hiyo mkulima anatajwa hapa, mkulima, na utaona kwamba pia wale wote wanaofanya kazi ya Bwana ni wanafananishwa na nani? Na mkulima, tukiongozwa na mpanzi. Kiongozi ni nani? Yesu Kristo, ambaye ametoa hata mfano tumesoma sana kwenye Mathayo sura ya 13, mpanzi. Kwa hiyo mkulima anapopanda mazao anaendelea kuvumilia, anangoja. Kuna muda fulani jua linapiga mazao yale, lakini anaendelea kuomba, Bwana leta mvua. Lakini tutaona hichi pia ambacho wakati fulani tunahurumia mazao yasiyokuwa na pumzi, yasiyokuwa na nani, kwa kadri yanavyokauka, lakini tutaona kwamba hatujihurumii sisi wenyewe, ambaye ni zaidi ya mazao, kuomba kukauka kwetu kiroho kuendelee kuuishwa na Mungu. Lakini leo kwa neema ya Bwana Mungu atanyesha mvua kwa wale ambao wanatamani kuokolewa. Tumesoma kitabu hiko cha nani mpendwa? Yakobo. Twende kitabu kingine mpendwa, tukasome kitabu kile cha Zakaria. Tufike msikilizaji, kitabu cha Zakaria. Zakaria sura yake ya 10, tutasoma mstari wa kwanza. Zakaria sura ya 10 hapo tutasoma mstari wake wa kwanza. Neno la Bwana linasema, mwombeni Bwana mvua wakati wa masika. Aha, anasema naam, Bwana afanyaye umeme, naye atawapa manyunyu ya mvua, kila mtu atapewa nini? Nyasi kondeni. Kwa hiyo kumbe tuna jukumu pia la kumuomba Bwana mvua ya masika, ili anyeshe nini? Anyeshe umande katika mazao yetu yaendelee kukua na nini na kila mimea ambayo tunaipanda iendelee kukua. Tuna jukumu la kumuomba Bwana. Ni neno gani ile ambalo Mungu anaendelea kutuambia katika wakati huu? Mvua ambao anatamani inyeshe katika wale wanaotamani kuokolewa, inyeshe kwa Waadventista wa Sabato katika makanisa yetu, kwa sababu ya uasi mwingi ambao tunaufurahia na ambao wajumbe wa Mungu wanaofichua, lakini wale ambao hawaoni wanafumba macho, wanafanyaje? Wanaishia kutukana. Hawaoni ukame uliokuwa ndani ya kanisa, wanatukana wale wanaoomba mvua inyeshe na kuuisha hii mimea, yamkini itaokolewa. Wale ambao wanatimiza ombi la Yesu kwamba uache mwaka huu nao ni upalilie kwanza, ni uwekee maji, lakini wanatukana huyo mtu anayefanya hivyo. Mpendwa, leo tutaona ni kitu gani hichi Bwana anachosema kuhusiana na mvua. Kitabu cha Yohana. Twende msikilizaji, kitabu cha Yohana sura ya 7. Tufike hapo Yohana sura ya 7, tutasoma mstari ule. Tufike hapo kwanza. Tutaanza mstari wa 38, lakini unaweza ukasoma na 37 pia. Tutaanza mstari ule wa 38, kitabu cha Injili ya Yohana 38, anasema, aniaminie mimi kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Anasema, na neno hilo alilolisema na neno hilo alilisema kwa habari ya nani? Ya Roho. Anasema ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye, kwa maana Roho alikuwa hajaja, kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa. Kwa hiyo tunapoambiwa habari ya nini? Ya mvua, na Yesu anasema aniaminie mimi, ndani yake kutatoka maji yaliyo hai. Kumbe anazungumzia habari ya nini? Ya Roho, Roho ambaye atamwagwa kwa wale wamwaminio. Kitabu cha Isaya 12. Tufike hapo msikilizaji, kitabu cha Isaya 12, Roho yule ambaye anatajwa kama kuwakilishwa na maji, kuwakilishwa na mvua, lakini tumeona vimetajwa vipindi vingapi? Viwili, mvua ya vuli, mvua ya masika, na vyote tutaviona mpendwa kwamba vina maana gani na sisi tuna umuhimu gani wa kujifunza somo hili. Na kama nilivyotangulia kukuambia ya kwamba jaribu kuu la Mwadventista Msabato ni jaribu la kukidhi vigezo vya kuipata mvua ya masika.
Na hakuna mtu hata mmoja atakayevuka jaribu la Sunday Law asipokuwa na mvua ya masika. Kwa hiyo tutaona kwamba hili jambo ni la muhimu, ni lazima tujifunze kuona kwamba tunahitajika kufanya nini. Kila mfuasi mwaminifu wa Kristo anapaswa kuuliza kwa bidii, Bwana, unataka nifanyeje? Nifanye nini? Kwa hiyo tutaona kwamba ni kitu gani tunatakiwa kufanya kwa ajili ya kupata mvua ya masika, kumwagiwa mvua ya masika. Pasipokuwa na mvua hii hatutavuka jaribu lile na tutapotea, mpendwa. Kitabu cha Isaya 12, tufike hapo. Tutaanza mstari wa pili. Isaya 12 mstari wa pili anasema, tazama Bwana ndiye wokovu wangu, nitamtumaini wala sitaogopa. Maana Bwana Yehova ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu. Fungu la tatu anasema, basi kwa furaha mtateka nini? Maji katika visima vya wokovu, na katika siku hiyo mtasema, mshukuruni Bwana, liitieni jina lake, yatangazeni matendo yake kati ya mataifa, litajeni jina lake kuwa limetukuka. Mwimbieni Bwana kwa kuwa ametenda makuu, na yajulikane haya katika dunia yote. Paza sauti, piga kelele, mwenyeji wa Sayuni, maana mtakatifu wa Israeli ni mkuu kati yako. Fungu moja ambalo nilipenda sana, lakini pamoja na mafungu yote ni mazuri yanaturejesha huko. Fungu lile la tatu ninapenda kulirudia, sikiliza kwa makini. Anasema, basi kwa furaha mtateka nini? Maji katika visima vya wokovu. Na Yesu amesemaje? Mtu aniaminie mimi atakuwa nini? Maji yaliyo hai yatatoka katika nini? Ndani yake. Na hayo, sikiliza, alitoa wito mwingine. Turudi pale pale Yohana sura ya 7. Ndio maana nilikwambia unaweza ukasoma pia na fungu la 30 na 37. Tusome tu hapo Yohana sura ya 7 na fungu la 37. Yesu alisema maneno haya, anasema hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisemaje? Mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Kwa hiyo mtu atakayeona kiu, mimi binafsi nina kiu ya kunywa haya maji. Hey, nina kiu ya kupata haya maji kwenye kisima cha wokovu, na Kristo anakualika wewe, Kristo ananialika mimi tumwendee ili tukanyweshwe maji haya ya wokovu, maji ya uzima. Ni kitu gani ambacho tunarejeshwa katika habari ya mvua? Na tumeambiwa inamaanisha nini? Alikuwa akinena hayo kwa habari ya Roho Mtakatifu. Kitabu cha Matukio ya Siku za Mwisho. Leo tutasoma, msikilizaji, Matukio ya Siku za Mwisho ukurasa wake wa 156 kwa nakala hii ambayo ninaitumia, lakini kwa wewe ambaye una nakala nyingine nitakutajia sura ile ya 13. Utasoma sura ya 13, lakini kwa wewe ambaye utaangalia kwa Kiingereza utasoma kwenye skrini yako kwamba hiyo ni nukuu ya ngapi ya Kiingereza. Matukio ya Siku za Mwisho 156. 156, nitaanza aya yake ile, anasema aya yake ya pili hapo, anasema matokeo ya kumwagwa kwa Roho katika siku ya Pentekoste yalikuwa ni yapi? Anasema hivi, habari njema za Mwokozi aliyefufuka zilipelekwa mpaka sehemu ya miisho ya ulimwengu wenye makazi ya watu. Anasema wakati wa kukaribia kufunga mavuno ya dunia, umwagaji maalum wa neema ya kiroho umeahidiwa ili kuliandaa kanisa kwa ajili ya kuja kwa mwana wa Adamu. Umwagaji huu wa Roho umefananishwa na kunyesha kwa mvua ya masika. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba kumbe mvua ya masika kuna nini? Kunafanyaje? Kunawakilishwa na umwagaji wa Roho Mtakatifu siku za mwisho, kama ilivyokuwa siku zile za Pentekoste. Kitabu cha Yoeli, turudi kule msikilizaji, kitabu cha Yoeli, kwa sababu Bwana ametuambia habari ya kumwagwa kwa mvua ya masika. Na ukumbuka mpendwa, wanafunzi wa Kristo walipomwagiwa mvua ya vuli ndipo walienda kuhubiri, kushuhudia ujumbe kwa nguvu, na watu waliongolewa wengi.
Tunasoma katika maandiko kwamba siku moja watu 3,000. Kwa hiyo nini kiliwafanya watoe ushuhuda namna hiyo? Mvua ya vuli. Na utalinganisha kwamba mvua ya vuli na ya masika ni ipi ambayo inakuwa ni kubwa? Ni mvua ya masika. Kwa hiyo udhihirisho pia wa kwenda kufunga historia ya ulimwengu, Injili itakayohubiriwa kufunga historia ya ulimwengu itakuwa na udhihirisho mkubwa sana kuliko kipindi kile cha awali. Lakini wale watakaotangaza ujumbe huo ni lazima wafanyeje? Ni lazima wamwagiwe mvua ya masika kwa ajili ya kukomaza mazao, kwa ajili ya kukomaza mavuno, kwa ajili ya kukomaza mavuno kuwekwa ghalani. Hebu kabla tujasoma kitabu cha Yoeli, twende Ufunuo wa Yohana. Ufunuo wa Yohana sura ya 14. Tuende pale katika ujumbe huu unaoitwa ujumbe wa mwisho wa rehema, ujumbe wa malaika yule watatu. Kwa maana ujumbe huu tukisoma Ufunuo sura ya 14 fungu la 9 na mpaka fungu la ngapi, utasoma mpaka 12 hapo. Ni baada ya ujumbe huu nini kitafuata? Twende Ufunuo wa Yohana 14 mstari wa 14, anasema, kisha nikaona natazama wingu jeupe, na juu ya wingu hilo ameketi mmoja mfano wa mwanadamu, mwenye taji ya dhahabu juu ya kichwa chake, na katika mkono wake mundu mkali. Anasema na malaika mwingine akatoka katika hekalu akimlilia kwa sauti kuu yeye aliyekuwa ameketi juu ya lile wingu, tia mundu wako ukavune, kwa kuwa saa ya kuvuna imekuja, kwa kuwa mavuno ya nchi yamekomaa. Kwa hiyo tunaona baada ya ujumbe wa malaika huyu watatu nini kitafuata? Ni mavuno. Kwa hiyo mvua ya masika inakuja kukomaza ujumbe huu ili ukaimarishe mavuno yavunwe. Sikiliza, hakutakuwa na ujumbe mwingine baada ya ujumbe wa malaika huyu watatu. Na tunajua kabisa ujumbe huu ndio ujumbe ambayo Mungu amelikabidhi kundi ambalo tunasoma kwamba kundi ambalo Mungu amelitoa katika machimbo ya dunia, watoke ulimwenguni, wasifanane na ulimwengu, Waadventista wa Sabato, kundi ambalo Mungu amelichagua kuwaingiza watu mahali Yesu alipo, chumba cha pili, ili wakatoe ujumbe wa mwisho wa rehema kwa ajili ya kukomaza nini? Mavuno, kuandaa watu kwa ajili ya kuja kwa mwana wa Adamu, kama ambavyo tumesoma kwenye kitabu cha matukio ya siku za mwisho. Kwa hiyo utaona mvua hii ya masika itakuja kuimarisha wajumbe kwenda kutoa ujumbe wa kilio kikuu cha ujumbe wa malaika yule watatu baada ya nini? Ya Sunday law. Lakini wale ambao watamwagiwa mvua hii ndio ambao wataweza kuvuka hilo jaribu na kutoa ujumbe wa kilio kikuu. Lakini tutaona kwamba ni namna gani sasa tunaweza kukidhi hivyo vigezo vya kumwagiwa mvua ya masika. Turudi kitabu cha Yoeli. Turudi hapo msikilizaji, kitabu kile cha Yoeli. Yoeli sura ya 2 mstari wake wa 28 anasema, hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watafanyaje? Watatabiri. Wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona nini? Maono. Anasema baada ya hayo, tutaona hiki kinachotajwa baada ya hayo. Leo tutaenda kuona vizuri kabisa baada ya hayo ni nini kinatajwa hicho. Hebu twende tu tuone hapo kitabu cha Matendo ya Mitume. Tufike msikilizaji, baada ya hayo inamaanisha nini hapo? Matendo ya Mitume sura yake ya 2 na mstari wa 17, neno la Bwana linasema maneno haya. Matendo ya Mitume sura ya 2 na mstari wa 17 anasema, itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota nini? Ndoto. Siku za mwisho. Baada ya hayo, kwa hiyo tunaweka kwamba na itakuwa siku za mwisho nitamimina roho yangu kwa vijana, wazee, watoto.
Ndiyo maana tumejifunza siku fulani kwamba Mungu anatenda kazi siku hizi za mwisho. Kumbuka tulipojifunza habari ya mti wa mtini na mti wa mwaradari, tukaona vizuri sana siku za mwisho Mungu atatenda kazi kwa namna ya tofauti kabisa na utaratibu wa mambo. Mungu atainua vijana wasiokuwa na elimu ya kidunia kubwa, kama wakijulikana kama ni wasomi kama wengi wanavyojulikana, lakini atatumia, tukaona hata wasiojua kusoma, atatumia hata watoto. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu wale ambao wana elimu hawataki kunyenyekea kuongozwa na Mungu. Na tukaona ni elimu gani hii inayotajwa? Ni theolojia. Na theolojia ni elimu ya kipagani, elimu inayowaongoza watu kuabudu nini? Jua. Tumesoma kwenye kitabu hiko cha Pambano Kuu ukurasa wa 483, elimu ya theolojia inawaongoza watu kuabudu Mungu jua. Na tumejifunza tukaona kwamba leo elimu hii inafundishwa kwa madhehebu mengi kabisa katika vyuo. Kwa hiyo utaona Mungu ameahidi siku za mwisho kuwamwagia watu wake nini? Mvua. Na nini kinatajwa kingine? Nini kitaenda kuleta matokeo hayo ya mvua, umwagaji wa siku za mwisho? Kitabu hicho hicho Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume sura ya 3, tutaenda kusoma sura ya 3, tutaanza mstari ule wa 18. Anasema, lakini mambo yale aliyoyahubiri Mungu tangu zamani kwa kinywa cha manabii wake wote, ya kwamba Kristo wake atateswa, ameyatimiza hivyo. 19 anasema, tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake nani? Bwana. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba matokeo ya ujumbe ambao wanafunzi mitume wa Kristo walipomwagiwa mvua ya masika, walitoa ujumbe uliowaongoza watu kwenye nini? Kwenye toba. Watu wakatubu, na baada ya toba nini kinafuatwa? Kuburudishwa, nyakati za kuburudishwa. Kwa hiyo pia utaona nyakati za kuburudishwa ndizo ambazo pia zinatajwa habari ya mvua ya nini? Ya masika. Lakini pia nyakati za kuburudishwa haziletwi pasipo toba. Lazima ujumbe wa kuongoza watu kutubu na kujisafisha ni lazima utolewe ili kuandaa kupokea nyakati za nini? Za kuburudishwa. Sikiliza kitabu cha Matukio ya Siku za Mwisho. Kitabu cha Matukio ya Siku za Mwisho ukurasa wa 158 kwa nakala hii ambayo ninaitumia, sura hiyo hiyo tu utaisoma ya 13, 158 aya ya kwanza kwenye kitabu ikanasema, inawezekana kuwa tulikuwa na kipimo fulani cha Roho wa Mungu, lakini kwa njia ya maombi na imani hatuna budi kuendelea kumtafuta Roho zaidi. Hatutafanya chochote ikiwa tutakomesha juhudi zetu. Kama hatusongi mbele, kama hatujiweki sisi wenyewe katika namna ambayo tutapokea mvua ya vuli na mvua ya masika, hakika roho zetu na sisi wenyewe anasemaje? Hakika tutapoteza roho zetu na sisi wenyewe tutawajibika. Anaendelea kusema mikutano ya kanisa kama vile katika mikutano ya makambi, mikusanyiko ya kanisa la nyumbani. Narudia tena, sikiliza mpendwa, tumekuwa tukijifunza habari za home churches, makanisa ya nyumbani, na Mungu mjumbe wake anarejea hapa. Sikiliza, anasema mikutaniko ya kanisa, na nitakwambia kwamba ni kanisa gani linalotajwa hapo. Hadi Luke 315 anasema God has a church, it is not the great nini cathedral, no it is national establishment. Lakini anaendelea kusema neither it is various denominations. Mungu ana kanisa, sio majengo makubwa makubwa, wala yale yaliyofanyaje, yaliyoanzishwa na serikali, kimsingi yaliyosajiliwa na serikali. Lakini anasema wala sio madhehebu mengi mengi, lakini nini? It is a people who love God and keep its commandment. Lakini ni watu wanaomwamini Mungu, wanaompenda Mungu na kufanyaje, na kuzishika amri zake. Hilo ndilo kanisa la Mungu la siku hizi. Anasema Kwa hiyo utaona kwamba anasema kwamba mikutano ya kanisa kama vile katika mikutano ya makambi, mikusanyiko ya kanisa la nyumbani na nafasi zote ambapo kuna kazi ya binafsi kwa ajili ya kushughulikia roho za watu, ndizo fursa alizoteua Mungu kwa ajili ya kutoa mvua ya vuli na mvua ya nini? Ya masika. Kwa hiyo Mungu ametoa fursa hiyo kwenye mikutaniko ya makambi, lakini mikutano ya kanisa, mikutano ya kanisa la nyumbani, kitu ambacho wengi leo wanaona ni kigumu kukusanya familia yako kufanya ibada nyumbani hata siku za Sabato. Wengi wanatamani wote tujazane tu ndani ya hekalu ili kuonesha tu wingi. Yani ibada inapendwa kwa sababu ya wingi, sio utakatifu unaohitajika. Lakini tunapoenda tunahitajika kukusanyika kama ilivyotajwa kwenye kitabu cha Waebrania kwamba tusiache kukusanyika. Lakini nini kitakacholetwa kwenye mikusanyiko? Mvua ya vuli. Lakini pia inatuandaa kupokea mvua ya masika, kwa sababu hatuwezi kupokea mvua ya masika pasipo kwanza tumekuwa tumepokea na kunufaishwa na kusaidiwa na mvua ya nini? Ya vuli. Twende msikilizaji, kitabu hiko cha Matukio ya Siku za Mwisho tutakitumia tu hapo 160, Matukio ya Siku za Mwisho 160 na aya yake ile ya 4 utasoma hapo, anasema Matukio ya Siku za Mwisho 160, anasema hivi: kama tukisimama siku ya Bwana hiyo iliyo kuu, tukiwa na Kristo kama kimbilio letu, mnara wetu wa juu, ni lazima tuweke mbali. Sikiliza, tutaenda kusoma sasa kwamba tunapoelekea kwenye ahadi ya kufanyaje, ya kupata mvua ya masika, tutaona kwamba kabla tuishie kwanza hapo, nitaenda kukisoma vizuri tu hichi kitabu. Tutaona kwamba tunaona tuna mtihani wa kufanya wa kuenda kufikia mvua ya nini? Ya masika. Tunashuhudia leo ndani ya imani makanisa watu kuna mafarakano na ugomvi mwingi, lakini tunajaribu la kuipata mvua ya masika. Na nitasoma hapa, sikiliza, ngoja tuendelee tu. Anasema hivi, kama tunasimama katika siku ya Bwana iliyo kuu, tukiwa na Kristo kama kimbilio letu, mnara wetu wa juu, ni lazima tuweke mbali wivu wote na ushindani wote wa madaraka. Ni lazima tuharibu kabisa mizizi ya mambo haya yasiyokuwa matakatifu. Anasema ili yasiweze kuchipua tena na kuonekana katika maisha. Ni lazima tujiweke kabisa sisi katika upande wa nani? Wa Bwana. Anasema hebu Wakristo waweke mbali mafarakano yote na wajitoe kwa Mungu kwa ajili ya kuokoa waliopotea. Hebu waombe kwa imani kwa ajili ya baraka iliyoahidiwa, na watafanyaje? Na wataipata. Kwa hiyo utaona kwamba jambo ambalo Mungu anatuambia tunapoelekea kupokea nini? Mvua ya masika, tunatakiwa kumwomba Mungu afanyeje? Kwanza tuondoe mafarakano. Kama ambavyo tumekuwa tukiona makanisa, tumekuwa na hali ya kufarakana, kugombana yani ni mambo ya kushindania madaraka. Lakini tutaona hapo, nimekuwekea tu msingi, tutaenda kuona zaidi ni kitu gani zaidi ambacho tunahitaji kikubwa sana. Kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume, na tumeambiwa sana hata kitabu kile cha Pambano Kuu utasoma kwamba kwenye ukurasa ule wa 327 utaona kwamba mjumbe wa Mungu ametueleza wazi kwamba tusome historia ya mitume kama ilivyoandikwa kwenye Matendo ya Mitume, kwa sababu watu wa Mungu katika siku za mwisho pia watapitia uzoefu ule ule. Kwa hiyo tutaona kwamba mitume walipitia uzoefu wa kumwagiwa mvua ya masika. Kwa hiyo na sisi tulazima tusome kwamba tutapitia uzoefu wa kumwagiwa mvua ya nini? Mitume walimwagiwa mvua ya vuli, lakini sisi tutapitia uzoefu wa kumwagiwa mvua ya masika. Lakini tutaona mitume mvua ya vuli ilikuwa ni ya kuanzisha tu injili, ni ya kuanza tu mavuno. Mvua ya masika ndio inayokuja kubwa zaidi. Kwa hiyo vigezo ambavyo tunahitajika kuwa navyo ni vikubwa zaidi ya vile ambavyo walikuwa navyo mitume. Ni lazima tuende mbele zaidi, lakini utaona kwamba Mungu atulumie, bado tuko nyuma, huenda hata hatustahili kupokea hiyo mvua.
Kitabu kama nilivyokutajia, twende kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume sura ile ya pili. Mitume waliishije wakati walipokuwa wakitarajia kwenda kupokea mvua ya masika, mvua ya vuli? Matendo ya Mitume sura ya pili, tunaanza mstari wa 43, anasema kila mtu akaingiwa na hofu, ajabu nyingi na ishara zikafanywa na mitume. Na wote walioamini walikuwa wa mahali pamoja na kuwa na vitu vyote nini shirika. Anasema wakiuza mali zao na vitu vyao walivyokuwa navyo na wakuwagawia watu wote kama kila mtu alivyokuwa na haja. Na siku zote kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu wakimega mkate nyumba kwa nyumba na kushiriki chakula chao kwa furaha na kwa moyo mweupe, wakimsifu Mungu na kuwapendeza watu wote. Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakifanyaje, wakiokolewa. Kwa hiyo utaona mitume waliishi kwa umoja, hawakuwa na magombano mengi sana walipokuwa wakiendelea kusubiri ahadi ya kumwagiwa mvua ya vuli. Kwa hiyo na sisi kama tulivyosoma kwenye kitabu cha Matukio ya Siku za Mwisho kwamba ni wajibu wa Kristo kuondoa kila aina ya magombano na mafarakano. Leo unakuta mtu unachukiana na mtu mwingine, lakini hayo tusipoyaondoa hatutaipata ile mvua ya masika. Tutaona na zaidi mpendwa. Matendo ya Mitume, tuende hapo tena, Matendo ya Mitume sura ya 4. Mitume waliishi kwa namna gani ambayo na sisi pia tunahitaji tunapotarajia kupokea hii ahadi. Anasema hata walipokuwa wakisema na wale watu wale tuanze fungu la 32 Matendo ya Mitume. Anasema na jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja na roho moja, wala hapana mmoja aliyesema ya kuwa kitu chochote alicho nacho ni mali yake mwenyewe, bali walikuwa na vitu vyote nini shirika. Kwa hiyo unaona kwamba walikuwa na nini? Na umoja. Zaburi 133 fungu la kwanza inasemaje? Mtumishi wa Mungu, Zaburi 133 na fungu lile la kwanza inasemaje?
Tazama jinsi ilivyo vyema na ya kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja.
Ndiyo, ndiyo Kwa hiyo tunaambiwa jinsi ilivyo nini? Ilivyo vyema ndugu wakae pamoja. Jinsi ilivyo vyema na ya kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Kwa hiyo tunaona mitume waliishi kama ndugu. Tunaona ingawa walitolewa katika jamii tofauti tofauti, lakini walijengwa na kuimarishwa katika Kristo na kuwa ndugu. Waliishi kwa umoja wakiwa na moyo mmoja na roho mmoja, na ndipo wakaenda kupokea ile ahadi. Kwa hiyo na sisi pia tunapoomba kupokea mvua ya masika, tunapoomba kutarajia kuokolewa, lakini bado tunakuwa na sisi wenyewe hatupatani, tunachukiana sisi kwa sisi wenyewe. Wapendwa, kama tulivyosoma ya kwamba tutapoteza roho zetu, lakini pia sisi wenyewe ndiyo ambao tutawajibika kwamba tuna deni la kupoteza roho zetu sisi wenyewe. Kitabu kile cha Matukio ya Siku za Mwisho tutaenda kuona kwamba tunahitajika kujitoa zaidi ili kuhakikisha ya kwamba tunafanyaje, kuhakikisha ya kwamba tunakidhi vigezo vya kumwagiwa mvua ya masika, kumwagiwa mvua hii itakayotuwezesha kuvuka jaribu lile la mwisho. Kitabu cha Matukio ya Siku za Mwisho. Twende hapo msikilizaji, Matukio ya Siku za Mwisho na sura ile ukurasa ule wa 161 anasema maneno yafuatayo. Ukurasa wa 161 anasema hivi: Mungu hatakubali chochote pungufu ya kujisalimisha nini kikamilifu. Kwa hiyo utaona kama tulivyosoma habari ya kuwa na roho mmoja, mitume walikubali kujisalimisha, kukubali kunyenyekea. Kumbuka mwanzoni walikuwa na kila mmoja alikuwa analilia nani aliye mkuu. Utasoma hata kwenye sura moja ya Tumaini la Vizazi Vyote inayosema nani aliye mkuu. Utaona mashindano ya wanafunzi walikuwa wanashindania ukuu, nani atakuwa upande wa kushoto na kulia wa Kristo. Magombano yale yote baada ya Kristo kuachia kazi, wakaomba rehema za Mungu kuwasaidia, wakaishi kwa roho mmoja. Na sisi ni lazima tufikie hatua hiyo Ikiwa kweli tunatamani kuokolewa, la sivyo hatutapata ile mvua ya masika, na hakuna atakayevuka jaribu asiyemwagiwa mvua ya masika, kwa sababu lile jaribu litakuwa ni zito. Sikiliza, anaendelea kusema Wakristo wenye dhambi waliojitoa nusunusu kamwe hawawezi kamwe kuingia wapi? Mbinguni. Unajua mpendwa, hii ni sentensi ngumu sana. Sikiliza, nitakuongezea kitu kingine huko mbele ya safari, kama Bwana ataruhusu ninukuu hiyo. Anasema Wakristo wenye dhambi waliojitoa nusunusu hawawezi kamwe kuingia mbinguni. Kujitoa nusunusu, kama ambavyo nilikutajia habari ya Review and Herald na Novemba ngapi? Sikiliza, nitakusomea tu mbele huko. Anasema huko wasingepata furaha. Ehe, kwa sababu gani? Kumbe tukipelekwa mbinguni tukiwa bado hatujasafishwa, tukiwa na dhambi zetu, sio kwamba Mungu atamani tuende kule, lakini kwanza atamani kuona sisi tukiwa katika hali hii ya huzuni ya dhambi. Lakini nini kitakacho kutufanya lazima tuishi maisha ya mbinguni hapa? Mbinguni hatutakuwa na furaha. Tutakutana na jamii wanaoishi maisha tutakayoona kwetu ni nini? Ni hali ya kuleta usumbufu. 200 na ngapi msikilizaji? 222, kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote. Wakristo ambao wanakataa neema ya Mungu wataona kuishi maisha ya Kikristo ni kitu kinacholeta usumbufu. Kwa hiyo ikiwa duniani hapa inakuwa hivyo, hata mbinguni itakuwa hivyo hivyo. Anasemaje kitabu cha Isaya sura ya 26 na aya ya 10? Mwenye ngoja tusome hapo msikilizaji. Tunaendelea kujenga msingi vizuri ili tuweze kueleweshwa vizuri katika somo hili. Isaya 26 fungu lile la 10 anasema mtu mbaya hajapofadhiliwa, hata hivyo atafanyaje? Hatajifunza haki katika nchi ya udhalimu, hatatenda katika nchi ya unyoofu, hatatenda kwa udhalimu, wala hatauona utukufu wa Mungu. Ndicho ambacho mjumbe wa Mungu anatuambia ya kwamba wenye dhambi ambao wamejitoa nusunusu, naweza nikawa ni mimi, unaweza ukawa ni wewe, hatutakiwi kujitoa nusunusu, hatutaingia mbinguni. Yaani ni sentensi ambayo ameiweka kwa ufupi tu, wenye dhambi waliojitoa nusunusu hawawezi kamwe kuingia mbinguni, huko wasingepata furaha. Anasema kwa maana hawajui chochote kuhusu kanuni safi na takatifu zinazowaongoza washirika wa familia ya kifalme. Mkristo wa kweli hudumisha wazi madirisha ya roho kuelekea mbinguni. Huishi katika ushirika pamoja na Kristo. Mapenzi yake yamepatana kabisa na mapenzi ya Kristo. Shauku yake ya juu kabisa ni kufanana na Kristo zaidi na zaidi. Kwa hiyo utaona kwamba tunahitajika kujitoa kikamilifu. Total surrender, yani tunahitajika kujitoa kila nyanja ya maisha yetu. Tufanyeje? Tufanane na Kristo. Ni katika maisha haya ndipo ambapo tunapaswa kuitenga dhambi kutoka kwetu kwa njia ya imani katika damu ipatanishayo ya nani? Ya Kristo. Sikiliza, Mwokozi wetu mpendwa, ninaisoma tu taratibu ili uisikie. Nimekusha kutajia 516 hiyo pambano kuu. Mwokozi wetu mpendwa anatualika tujiunge kwake sisi wenyewe ili tufanyeje? Tuunganishe udhaifu wetu katika nguvu zake, tuunganishe ujinga wetu katika hekima yake, na kuto kustahili kwetu katika ustahilifu wake. Ulinzi wa Mungu ni shule. Sikiliza, utaisoma hiyo. Tunahitajika kupatanisha maisha yetu na maisha yale ya Kristo, lakini anayetualika ni Yesu mwenyewe. Anatujua ni dhaifu, lakini anataka tuunganishe udhaifu wetu katika nguvu zake, na anatujua sisi ni wajinga. Mpendwa, sisi ni wajinga, hatuelewi hata namna tunavyotakiwa kuenenda, lakini anataka tuunganishe ujinga wetu na nini? Na hekima yake. Lakini anajua nini? Hatustahili kwenda mbinguni kwa sababu wote tumetenda dhambi na kufanyaje?
Na kupungukiwa utukufu wa Mungu. Lakini anataka tuunganishe kuto kustahili kwetu na ustahilifu wake, ili haki yake itusaidie sisi kuokolewa, tuokolewe kwa haki ya Kristo. Na hiyo ndiyo ambayo inaambiwa habari ya haki kwa imani. Tunaokolewa kwa njia ya imani katika damu ipatanishayo ya Yesu Kristo, si kwa matendo yetu. Mtu awaye yote asije akafanyaje? Asije akajisifu. Tunaendelea mpaka mia ngapi? Mpaka 162, kitabu hicho hicho cha Matukio ya Siku za Mwisho. Anaendelea kusema neno lingine hapa, anasema hivi: tumeachiwa jukumu la kurekebisha mapungufu katika tabia zetu, kusafisha hekalu la roho zetu na kuondoa kila aina ya uchafu na unajisi. Ndipo mvua ya masika itakapotunyeshea kama vile mvua ya vuli ilivyoonyeshea wanafunzi katika siku gani? Katika siku za Pentekoste. Kwa hiyo tunahitajika kuondoa kila aina ya uchafu na unajisi. Leo tunaambiwa habari, kwa mfano tulijifunza somo hilo kuhusiana na mambo ya afya. Nilieleza kwa kina kabisa kuhusiana kwa nini kuna baadhi ya vyakula tusile. Na wewe ambaye ukufuatilia kaliangalie vizuri hilo somo. Kuna Wasabato ambao wanakuwa na mashaka tunapozungumzia hasa kuhusiana na vyakula vya nyama. Nilieleza kwa upana kabisa kwa sababu wengi wanachukulia kwamba ni jambo dogo sana, ni jambo ambalo halina maana. Lakini hebu nikurejeshe kwenye nukuu iliyotangulia. Nilikwambia nukuu fulani nitaisoma tu mbele. Nukuu ambayo nimetangulia kuisoma hii ya Matukio ya Siku za Mwisho kwamba Wakristo wenye dhambi waliojitoa nusunusu hawawezi kamwe kuingia wapi? Mbinguni. Ninajugusia tu kidogo kwenye Review and Herald hiyo unayosoma inasema kabisa kwamba those who are only half converted on the question of meat eating will go from God's people and walk no more with them. Wale ambao wameongoka nusunusu katika masuala ya ulaji wa nini? Wanyama, watawaacha watu wa Mungu wasifuatane nao tena. Ndio maana tunajifunza wazi kuonesha kwamba ni kwa nini tusifanye hivyo. Ndio maana nikuwekea somo hilo vizuri kabisa, wewe ambaye unatamani kuelewa, ukisikiliza utaelewa. Na ndio maana nikuonesha wazi kwamba matengenezo ya afya yanavyokataliwa ndani ya kanisa ni nini kinachomaanisha? Ni kwamba kanisa linakataa kuwaingiza watu Yesu alipo chumba cha pili, lakini linafanya nini kingine? Linafanya dhiaka waliofanya Wayahudi ya kuchinja ng'ombe na kondoo wakati Yesu ameshasulubiwa. Kwa sababu nilikuambia katika kipindi Yesu akiwa chumba cha kwanza tunapaswa kutumia Walawi 11. Sio kwamba haitakiwi kutumika kwa sasa. Ni kwamba tuliruhusiwa kutumia baadhi ya hivyo vitu kulingana na Walawi 11. Lakini wakati Yesu ameingia chumba cha pili, mtindo wa maisha, lifestyle yote kuhusiana na kula nini nini, utaona hata nukuu ile tulisoma ya Christian Experience and Teachings ikasema kabisa wale wanaosafiri njia pana nyembamba wanatofautiana katika vipengele gani? Maisha, mtindo wa maisha wanatofautiana nini? Ulaji, utembeaji, mazungumzo, uvaaji. Tukaona kabisa hata somo lile la mavazi tulijifunza tukaona ni kwa namna gani. Kwa hiyo usichukulie mambo ni kirahisi. Hiki ni kitu ni kidogo, ni kwa sababu kinahusu, ni lazima tufanyeje? Tusiongoke nusu nusu. Lakini pale ambapo hatuwezi, ni lazima tuunganishe udhaifu wetu katika nguvu za nani? Za Kristo, kwa sababu sisi wenyewe hatutaweza. Tumesoma hiyo Matukio ya Siku za Mwisho kwamba nukuu hiyo inayotoka kwenye Testimonies for the Church volume 5 page 214, aya ile ya pili, tumesoma hiyo kwamba tumeachiwa jukumu la kurekebisha mapungufu katika tabia zetu. Anaendelea kusafisha hekalu la roho, kusafisha hekalu la roho zetu na kuondoa kila aina ya uchafu na unajisi. Anaendelea, ndipo mvua ya masika itakapotunyeshea kama vile mvua ya vuli ilivyo wanyeshea wanafunzi katika siku za nani? Za Pentekoste.
Kwa hiyo tusipofanya hivyo, kuondoa uchafu na unajisi wote, hatutanyeshewa mvua ya vuli na mvua ya masika, kwa sababu mvua ya vuli pale unapomwamini Kristo, Roho wa Mungu anaanza kubadilisha hatua kwa hatua kuelekea katika hatua ile inayohitajika ya utakaso kamili. Lakini tusipotumia huu mchakato wa mwanzo, mvua ya masika haitakuwa na maana kwetu, itakuwa ni useless, kwa sababu hata mvua ya masika leo ikinyesha na hujapanda mavuno haitakuwa na maana, ila tu utazidi kulalamika kwamba hii mvua imezidi, mvua imezidi. Na nini kinachotokea leo ndani ya kanisa? Wakati watu wanapoona watu wanaishi maelekezo ya Mungu na kuishi kulingana na nuru yote iliyotolewa, washiriki wanasemaje? Hawa wamezidi, extremism, kama wale wanaolalamika mvua imezidi. Lakini kumbe ni matokeo ya umwagaji wa mvua ya masika. Badala ya kuomba kumwagiwa, wanawashangaa wale waliomwagiwa mvua na kuishi maelekezo ya Mungu. Kitabu cha maandiko ya awali. Twende msikilizaji, kitabu kile cha maandiko ya awali leo tutasoma. Tunapoelekea unaweza tukamaliza na usifahamu tukamaliza hapo. Maandiko ya awali na sura ile, tufike hapo msikilizaji. Maandiko ya awali kwa nakala hii ninayotumia ni ukurasa wa, nitakusomea hapa, ni ukurasa wa 61, sura ile inayosema alama ya mnyama, lakini ni sura ya 15 kwa wewe unaotumia nakala za Kiswahili, lakini kwa wewe unaotumia Early Writings ni sura ya 14. Ni zimepishanisha hapo, sijui sababu, lakini Early Writings ni 14, maandiko ya awali ama ujumbe wa awali ni sura ya 15. Ninakutajia kwa utaratibu kabisa, usije ukasema sina hicho kitabu. Anasema hivi, malaika katika maono niliyopewa tarehe 27 Juni 1850, malaika aliyekuwa pamoja nami aliniambia, muda karibu unaisha. Je, mnaakisi sura njema ya Yesu kama ipasavyo? Anasema, kisha nilitazamishwa duniani nikaona kuwa kungekuwepo na umuhimu wa kujiweka tayari miongoni mwa wale waliopokea ujumbe wa malaika watatu mwishoni. Sikiliza, hata mimi nimepokea ujumbe wa malaika watatu, yule watatu mwishoni. Ujumbe unaanza kutolewa tangu 1844, hata wewe umepokea mwishoni. Sikiliza, anasemaje kwa wale ambao tumepokea ujumbe huu mwishoni? Anasema, narudia tena, kisha nilitazamishwa duniani nikaona kungekuwepo na umuhimu wa kujiweka tayari miongoni mwa wale waliopokea ujumbe wa malaika watatu mwishoni. Anasema malaika akasema, jiwekeni tayari, jiwekeni tayari, jiwekeni tayari. Mnapaswa kuufia ulimwengu kifo kikuu kuliko vile mlivyowahi kufa. Niliona kuwa walikuwa na kazi kubwa ya kufanya kwa muda mfupi. Ujumbe kwa vijana. Tufike hapo msikilizaji, kwenye kitabu hiko cha ujumbe kwa vijana. Nini anatuambia? Wakati tunahitajika kufia ulimwengu. Kabla hatujasoma hiyo ujumbe kwa vijana, Early Writings 120 aya yake ya kwanza anasema, niliona watu wa Mungu wakifanyaje? Wakiwa katika viwanja vya maburudisho, na kwamba karibia wengi walikuwa wapoteze uwezo wote wa roho kwa muda mfupi. Watunza Sabato wanapaswa kuifia nafsi, kuufia ulimwengu na kupenda nini? Na kupenda sifa. Early Writings 120, ujumbe kwa vijana. Sikiliza, nilioneshwa kufanana kati ya baadhi ya watunza Sabato na ulimwengu. Roho, niliona kuwa ni aibu kwa imani yao, aibu kwa kazi ya Mungu. Wanasema uongo dhidi ya imani yao, wanafikiri hawafanani na ulimwengu, lakini wanakaribiana nao sana katika nini? Mavazi, maongezi na matendo, ya kwamba hakuna tofauti yoyote kati yao. Niliwaona wakiipamba miili yao inayokufa, ambayo wakati wowote inawezwa kugusa na kidole cha Mungu na kulazwa kwenye kitanda cha maumivu. Ndiyo, halafu wanapokaribia badiliko la mwisho, maumivu ya kifo yanakatisha maisha yao. Na swali kubwa ni kwamba, sikiliza, je, nimejiandaa kufa? Sikiliza, mimi hili swali mwenyewe ninajiuliza, je, nimejiandaa kufa? Hivi leo nikifa leo ninakuwa upande gani? Yaani leo nikafa, Ninakuwa kwenye upande wa kuokolewa ama upande wa kuangamia? Kwa hiyo utaona kwamba tunahitajika kuwa tayari wakati wote, kama ilivyotajwa kwenye kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 3 na mstari wa 10 na ngapi? 15. Tunahitajika kuwa tayari wakati wote, kwa sababu kifo kinakuja muda wote. Lakini nikifa leo hapa nikiwa nahubiri, je, nitakuwa upande gani? Kwa sababu kuhubiri sio hoja. Unaweza ukahubiri na ukahubiri unafiki, ukihubiri kile ambacho haukiishi. Kwa hiyo ukifa leo, je, nimejiandaa kufa? Sikiliza, anaendelea kusema, je, nimejiandaa kusimama mbele za Mungu wakati wa hukumu na kustahimili uchunguzi makini wa Mungu? Utasoma kitabu cha matukio ya siku za kitabu cha Pambano Kuu sura ile ya 28, utaona ni vitu vingi ambavyo Mungu anatuelekeza. Je, tumejiandaa kweli kufa? Leo tukifa tutakuwa upande gani? Tuendelee na maandiko ya awali. Jibu utakuwa nalo wewe. Maandiko ya awali tutasoma ukurasa unaofuata wa 63, anasema kisha macho yangu yakaondolewa kwenye utukufu, nikaelekezwa kuwatazama masario waliokuwa duniani. Kina nani masario? Wasabato hawa, kwa sababu ndio ambao wamepewa ujumbe huu wa kuwaingiza watu chumba cha pili, kundi ambalo limepewa ujumbe, tumepewa ujumbe wa kuwaonyesha watu nuru sahihi ya ulimwengu kwa wakati huu. Wana masario, anasema malaika akawaambia, mnataka kuepuka mapigo saba ya mwisho? Je, mwataka kwenda katika utukufu na kufurahia yote Mungu aliyoyaandaa kwa ajili ya wale wampendao yeye na kukubali na kuteseka kwa ajili yake? Nadhani swali hilo wewe utasema tu ni ndio, hata mimi natamani kufikia huku. Lakini anatuambia nini? Anasema kama ni hivyo, kama ni ndio, hamna budi kufa ili mpate kuishi. Hatuna budi kufa. Kufa kwa namna gani? Nimekutajia hiyo Writings 120, kuufia ulimwengu, yani kuachana na desturi za nini, za kiulimwengu. 270, kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote. Wale ambao ni Wakristo wanapaswa kufanyaje? Kuachana na ulimwengu, desturi zake na kila namna ambazo hazifanyeje, hazipatani na Kristo. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari ule wa 15 inasemaje, mtumishi wa Mungu? Waraka wa kwanza wa Yohana.
Msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia, maana mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake.
Ndiyo. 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 Kwa hiyo mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo nini? Hakumo ndani yake. Tunapaswa kuifia dunia. Ndicho hicho kinachotajwa kwamba tunapaswa kufanyaje? Kufa ili tupate kuishi. Anasema jiwekeni tayari, jiwekeni tayari, jiwekeni tayari. Kama unachunguza kwa makini, hili neno limetajwa mara tatu kwenye nukuu sehemu ya kwanza, lakini hapa tena linawekwa mara tatu kwa msisitizo zaidi. Mnapaswa kuwa na maandalizi zaidi na ya yale mlio na, mnapaswa kuwa na maandalizi zaidi ya yale mlio nayo sasa. Ninapaswa kuwa na maandalizi zaidi ya yale niliyo nayo sasa. Kwa hiyo utaona anaendelea kusema kwani siku ya Bwana inakuja kwa hasira kali, ghadhabu ya na kuangamiza, ili kufanya nchi kuwa ukiwa na kuangamiza wenye dhambi waliomo. Kwa hiyo tunahitajika kufanya nini? Maandalizi zaidi ya tulionayo sasa hivi, kuhakikisha tunaondoa kila namna ya uchafu na unajisi wa kila namna. Lakini tunajua kabisa Mungu anajua sisi ni dhaifu. Ndio maana nimetangulia kukuwekea hiyo nukuu ya kwamba Mungu anatujua ni dhaifu, lakini tunatakiwa kufanyaje? Kuunganisha udhaifu wetu katika nguvu ya nani? Ya Kristo. Kuunganisha ujinga wetu wa kutokujua mambo katika hekima ya Kristo. Kuunganisha kutokustahili kwetu kuokolewa kwa njia ya matendo yetu mema, kwa sababu yote ni takataka tu mbele za Mungu, lakini anataka tuunganishe katika ustahilifu wake Kristo, na ndipo atatuokoa, kwa sababu tunachokihitaji ni kitu kikubwa zaidi. Kitabu cha Pambano Kuu Leo tunasoma msikilizaji, na nikupendekezee, tunahitajika kusoma. Mungu atazidi kutusaidia. Tunajua wengi wanakosa hamu hiyo ya kusoma na kufanyaje, lakini ni kwa sababu tu ya mvua kutokuwepo ndani ya makanisa, ukame kuwa mwingi, na ndio roho ya Mungu kupotea ndani ya makanisa. Shauku ya wengi kuokolewa inatoweka, shauku ya wengi kujifunza mambo ya Mungu inakuwa ndogo sana, lakini Mungu anatuma wajumbe wake kuwasaidia watu kufanyaje, kule kumwagiwa mvua, kuwasaidia watu kuamshwa. 385 Kitabu cha Pambano Kuu. Kabla ya ghadhabu ya Mungu haijamwagwa, kutakuwepo na uamsho na utauwa miongoni mwa watu wa Mungu ambao haujashuhudiwa tangu nyakati za mitume. Wengi wataamka, wachungaji kwa washiriki wataamka kuanza kuishi kweli hizi muhimu ambazo wengi wanatukana leo, lakini uamsho utakuwepo. Usisahau mpendwa hilo somo, sikiliza Pambano Kuu ukurasa wa 515. Tutaenda kuona kwamba ni nini tunachokihitaji kuwa nacho sasa hivi ili tunapoelekea kwenye nyakati za taabu, tunapoelekea kwenye jaribu kuu la mwisho Sunday Law, tunapoelekea kuvuka, lazima tuwe na mvua ya masika. Na tumeona mvua ya masika haitamwagwa tusipojisafisha sisi wenyewe, mwili wote, kuanzia mawazo, maneno, matendo, mpaka miili yetu yote. Tusome kwanza kitabu cha Warumi. Twende hapo msikilizaji, kitabu cha Warumi, maana kuna baadhi hawajui kwamba miili yetu, utakaso wa mwili pia unafanyaje? Utakaso wa mwili unaendana na utakaso wa nini? Wa kiroho. Kitabu cha Warumi, Warumi sura ya 12. Tufike hapo msikilizaji, kitabu cha Warumi sura ya 12 aya ya kwanza anasema, basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye nini? Yenye maana. Kwa hiyo pia miili yetu tunahitajika kuisalimisha. Wimbo huo ambao umekuwa ukiimbwa 100 na ngapi, Tawala Ndani Yangu, utausoma huo wimbo utaona kwamba tunaimba tu mara nyingi, viungo vyangu vyote nimevitoa, lakini bado miili tumeiacha kwenye masufuria na nini kule. Ngoja nisiendelee. 515, twende huko 515, 515, tuone nini ambacho tunahitajika kukifikia kabla ya kupokea mvua ya masika. Anasema sasa wakati kuhani wetu mkuu, 515, utasoma aya yake ya mwisho kabisa. Anasema hivi, sasa wakati kuhani wetu mkuu akifanya upatanisho kwa ajili yetu, tunapaswa kutafuta kuwa wakamilifu katika Kristo. To be perfect in Christ, kuwa wakamilifu katika Kristo. Hili halitawezekana. Ngoja nimalize kusoma nukuu, nitakusomea. Mungu ameahidi. Anasema hivi, Mwokozi wetu hakuweza kuletwa kujitoa kwa nguvu ya majaribu hata kwa wazo tu. Anasema shetani anatafuta ndani ya mwanadamu nukta moja, nukta fulani iliyo salama, anapoweza kupata mahali pa kuweka mguu. Nukta tu. Angalia shetani anachokitafuta ni nukta, one spot, doa moja tu, ndipo awekee mguu. Anasema tamaa fulani ya dhambi inayopendelewa kwa mbinu ambazo majaribu yake yanadai nguvu zao. Anasema nguvu zao. Lakini Kristo alijinena mwenyewe. Alijinenaje? Yohana, Ufunuo, kitabu cha Yohana 14:30. Alijinena hivi, mkuu wa ulimwengu huu yu haja, wala hana kitu kwangu. Hana kitu ndani yangu. Shetani hakuweza kupata chochote ndani ya mwana wa Adamu ambacho kingeweza kumwezesha apate ushindi. Alikuwa amezishika amri za baba yake, hivyo hakukuwa na dhambi ndani yake ambayo shetani angeweza kuitumia kwa manufaa yake. Sentensi ya mwisho isikilize vizuri, anasema hii ndiyo hali ambayo wale watakaosimama katika wakati wa taabu ni lazima wakutwe wakiwa nayo. Hali gani? Hali ya kusema mkuu wa ulimwengu huu anakuja, lakini hana kitu kwangu. Hebu tujiulize, unaweza ukasema hivyo wakati utasema mkuu wa ulimwengu huu Anakuja hana kitu kwangu. Hey, shetani atasema wewe una pipi zangu. Acha uongo, pipi zangu umechukua bado. Kwa hiyo ni lazima tufikie kwamba vitu ambavyo vinatufungamanisha na shetani tumuombe Kristo avikatilie mbali kabisa, tena kwa gharama. Nilikwambia kwenye somo lile tulilojifunza kwamba leo tunahitajika kuishi strict obedience, utii ulionyooka usiohoji maswali, kwa sababu tusipokuwa na strict obedience hatutaokolewa. Tunahitajika kuwa na strict obedience kama nilivyokutolea mfano wa Phineas kipindi kile cha uasi kando ya Jordan. Uasi ulipofanyika alikuwa na ameukemea uovu kwa hasira kama inavyosema PK. Leo wanahitajika watu kama Ezra na Nehemia ambao hawataafifisha dhambi wala kujipendekeza kwenye dhambi, ambao hawatakaa kimya wakati nini maovu yanatendeka. Lakini anasema ukali wa watu wachache utaleta neema kwa watu wangapi? Wengi. Kwa hiyo utaona kwamba tunahitajika kufikia ukamilifu ambao shetani asipate kitu cha kumnufaisha kitakachomwezesha asimame atushambulie. Nikuongezee kitu hapo, Testimonies. Tumeisoma, kuna sentensi moja hapo sikuisoma vizuri. Testimonies for the Church, shuhuda kwa kanisa, gombo la 5 hilo 214, anasema hakuna hata mmoja wetu atakayepokea muhuri wa Mungu wakati kuna doa lolote juu ya tabia zetu, doa lolote lile. Je, Mungu hakuahidi habari ya kuwa wakamilifu? Kitabu cha Mathayo. Twende hapo msikilizaji, kitabu cha Mathayo. Kitabu kile cha Mathayo sura ya 5. Mathayo sura ya 5 na mstari wake wa 48. Yesu aliahidi kuwa tutakuwa wakamilifu na tunatakiwa kudai ahadi za Mungu. Sikiliza, anasema Mathayo 5 na mstari wa 48 anasema, basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo nini? Mkamilifu. Kwa hiyo Mungu ameahidi, Mungu ametoa ahadi ya kuwa wakamilifu. Sisi jukumu letu ni nini? Kuendelea kumlilia Bwana. Bwana, toka vilindini nilikulilia, he Bwana, uisikie sauti yangu. Sikiliza, Bwana tunazidi kumwambia afanyeje? Aisikie sauti zetu, masikio yako na yaisikilize sauti ya dua yangu. He Bwana, kama wewe ungehesabu maovu, Bwana, ni nani angesimama? Lakini kwako kuna msamaha, ili wewe uogope. Nimemgoja Bwana na roho yangu inemgoja. Si Bwana anahitaji tumwendee na kumtarajia yeye. Kitabu hiko cha Zaburi sura ya 130. Kwa hiyo tunahitaji kufikia hali ambayo itatupatanisha na Kristo kwa umoja, kiasi cha shetani akose kwa kutushambulia. Na hicho nini kinatajwa? Victory over sin, ushindi dhidi ya nini? Ya dhambi. Lakini hatutajidai kwamba oh, mimi sina dhambi. Hapana, lakini Mungu ndiye atakayemwambia, tazama shetani, hakuna mkamilifu kama huyu. Lakini tusipofikia kiwango hicho hatutaokolewa. Twende kitabu cha Petro wa kwanza. Mungu ameahidi, Petro wa kwanza na sura ile ya kwanza, waraka wa kwanza wa Petro. Tufike hapo msikilizaji, waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya kwanza na mstari wa 13 nitaanza. Nasema, kwa hiyo vifungeni viuno vya nia zenu na kuwa na kiasi. Vifungeni viuno vya nia zenu na kuwa na kiasi, mkiitumainia kwa utimilifu ile neema mtakayoletewa katika ufunuo wake Yesu Kristo. Kama watoto wa kutii, msijifananishe na tamaa zenu za kwanza za ujinga wenu, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika nini? Katika mwenendo wenu wote. Kwa hiyo unaona mwenendo wote, kila kipengele cha maisha ni mtihani ambao tunahitajika kuwa nao, na kama nilivyokuambia, huu ndio mtihani mkubwa kwa Waadventista wa Sabato, kuwa kama Yesu. Na nitasoma mpendwa, hakuna ambaye atamwagiwa hiyo mvua ya masika pasipo kufikia hali hiyo. Hebu tuende kitabu kile cha Tufike hapo msikilizaji, kitabu cha Nuru kwa Kanisa, tutaona ndio kazi ambayo tunahitajika kufikia, ndiyo kazi ambayo tunahitajika kuifikia kabla hatujafika kwenye jaribu hilo. Ukurasa wa 57 kwa wewe ambaye unaye nakala ya picha kama hii, lakini kwa wewe ambaye unayecho kitabu cha kutayarisha njia, kitabu kile cha kutayarisha njia sehemu ya kwanza ni sura ya 6. Wewe ambaye unacho hicho Counsels for the Church utasoma hiyo nukuu ya Kiingereza. Anasema hivi, maisha ya Mkristo ni kusonga mbele daima. Yesu amekaa kama mtakasaji na msafishaji wa watu wake. Anasema na sura yake ikirudishwa ndani yao mithili ya nuru, ni wakamilifu na watakatifu na walio tayari kuhamishwa kutoka ulimwengu huu. Amesema sentensi moja hapa, amesema kwamba na sura yake ikirudishwa ndani yao mithili ya nuru, yani sura ya Kristo. Yesu anapotuangalia tunatakiwa kufikia kipindi cha kuwa sura ya nani? Ya Kristo. Yaani Yesu akituangalia ajione yeye mwenyewe. Hebu nikupe tu mfano. Unaenda kujiangalia kwenye kioo alafu unaona sura ya mtu mwingine. Hivi utafanyaje? Unajiangalia kwenye kioo, wewe ni mweupe, lakini unaona jitu linatokea jeusi pale kwenye kioo, mtu ambaye haeleweki kabisa. Wewe utafanyaje? Kwa hiyo Yesu anachohitaji akijiangalia kwenye kioo, lakini anapotuangalia sisi anaona sura zingine kabisa. Ni sura za nini? Ni za mapepo. Lakini bado anahitaji kutusafisha na kukemea yale mapepo ili sura yake ijengwe kati yetu. Na hii kazi ya kuendelea kutakaswa, si utasema ni unakurupuka, ni kuendelea kujenga uaminifu wa Kristo kila siku. Anasemaje? Utakaso si kazi ya punde tu, saa moja au siku moja, ni kukua daima katika nini? Katika neema. Hatuwezi kujua leo jinsi gani mashindano yetu yatakavyokuwa magumu kesho. Shetani yu hai naye ana bidii, na kila siku yatupasa kumlilia Mungu kwa bidii atupe msaada na nguvu ya kushindana naye. Ili mradi shetani yu kazini, tutakuwa na kazi ya kutiisha nafsi, mashambulio ya kuyashinda. Hakuna kituo, hakuna mahali tuwezapo kufikia tukasema tumefikia mwisho kabisa. Hakuna mahali wakati tukiishi katika ulimwengu huu tukasema mimi ni sina dhambi, lakini tutakuwa wakamilifu kama Baba yetu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Lakini atakayetuthibitisha ni nani? Ni Mungu mwenyewe. Lakini tutaendelea kujinyenyekeza na kufundishwa na Kristo. Kila onyo linalotolewa kwetu ni la manufaa kwa ajili ya maisha yetu. Kitabu cha Maandiko ya Awali, tunapoendelea kabisa kufunga somo letu, Maandiko ya Awali ukurasa ule wa 69 kwa nakala hii ambayo naitumia, sura ile ya 17. Maandiko ya Awali, mpendwa, kitabu hicho cha Maandiko ya Awali sura ya 17, Early Writings chapter 16. Kwa sababu ya nukuu hizo za Kiingereza, kwa natumia kitabu cha Kiingereza. Anasema nukuu kwenye kitabu hichi ukurasa wa 68, anasema niliona kwamba wengi walikuwa wakipuuzia maandalizi muhimu yanayohitajika na huku wakitazamia wakati wa kufanyaje, wa kuburudishwa. Wengi tunatarajia mvua ya masika, lakini hakuna preparation, hakuna maandalizi. Yaani ni kama mkulima anatamani kupanda mazao, lakini hajaandaa sehemu yoyote ya kulima. Kuna mapori tu ya miti, anasema Mungu leta mvua nipande, lakini Mungu anamwangalia huyu atapanda wapi. Na ndicho tunachokiona kwetu pia, tunatarajia kupita kwenye jaribu lile, Bwana timiza unabii tuvuke, lakini akituangalia wana masalio, hamko tayari. Sikiliza, anaendelea kusema hivi, na mvua ya masika, kuburudishwa na mvua ya masika, ili kuwafanya wafae kusimama katika siku ya Bwana na kuishi mbele zake. Oh, namna gani nilivyowaona wengi wakiwa hawana kimbilio wakati wa taabu. Last day events, matukio ya siku za mwisho. Utasoma sura ile ya 12, Ellen G. White akionyeshwa kazi ile ya mchakato wa hukumu ya upelelezi.
Inayofanyika ndani ya nyumba ya Mungu. Waadventista wa Sabato tumekuwa tukieleza kwamba hukumu itaanza kwetu, hukumu ya upelelezi tangu ujumbe ulipotolewa, ujumbe wa malaika yule wa tatu. Nini kinafanyika? Kuanza kuchunguzwa matukio ya siku za mwisho sura 12. Lakini utasoma pia na kitabu hicho kinaitwa Vielelezo vya Mafundisho ya Kristo, Christ's Object Lesson sura 24. Utaona kwamba kazi hiyo inaanza kufanywa tangu pale tunaanza kumpokea Kristo, tunaanza kuchunguzwa hatua kwa hatua. Lakini kitu gani kinafanyika? Anasema namna gani nilivyowaona wengi wakiwa hawana kimbilio wakati wa taabu. Sikiliza, anasema wakiwa wamepuuzia maandalizi muhimu. Kwa hiyo wasingepokea burudisho, yaani mvua ya masika ambayo ingewafanya wafae kuishi mbele za Mungu mtakatifu. Wale wanaokataa kuchongwa na manabii. Sikiliza hii sentensi mpendwa. Wale wanaokataa kuchongwa na manabii na kushindwa kusafisha mioyo yao kwa kutii ukweli wote na kujidhania kwamba wao ni wema zaidi kinyume na hasa walivyo wakati wa mapigo, ndipo watakapotambua kuwa walistahili kuchongwa na kujengwa katika unyofu. Kuchongwa na manabii. Tunakataa kuchongwa na manabii. Miongoni mwa manabii Ellen G. White. Nini kinatufanya tuchongwe kupitia nabii zake, kupitia ujumbe unaotolewa? Tunasema huo ni ushauri tu, ushauri tu na unaamua tu. Lakini nilikuuliza siku moja kitabu cha Ufunuo, Mungu anasema nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyo safi. Je, huo shauri tusipozingatia tutaokolewa? Kwa sababu tusiponunua kwake dhahabu iliyo safi tutakuwa na dhahabu safi. Na nini kitakachotufanya tuanguke? Isaya sura ya 10. Utaona tutapitishwa kwenye mtihani wa kupitishwa kwenye moto, na mavazi yetu yakiwa yamebaki na petroli, tutaungua ndani ya moto. Sikiliza, anasema kwa hiyo wakati huu wa sasa ndio wa kuchongwa na manabii, ndio ambao wakati tunaweza tukazitumia jumbe hizi za Ellen G. White kuzisoma na kumwomba Mungu aendelee kuzikaza na kuzihifadhi katika akili zetu kwa ajili ya kustahimili wakati wa taabu. Sikiliza, anaendelea kusema lakini hakutakuwa na muda wa kufanyiwa hilo, wala hapatakuwa na mwombezi wa kuwaombea mbele za Baba. Baada ya muda kupita, baada ya Sunday law kupita, hatutakuwa na muda wa kufanya maandalizi kwa ajili ya kupokea mvua ya masika, kwa ajili ya kuchongwa na manabii, kwa ajili ya kutakasa tabia na kufanya matengenezo. Hatutakuwa na muda huo. Baada ya muda kuisha, anasema kabla ya kipindi hiki tangazo kuu la kutisha litakuwa limetolewa kwamba mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, na mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu, na mwenye haki na azidi kufanya haki, na mtakatifu azidi kutakaswa. Niliona kwamba hakuna atakayelipata lile burudisho. Sikiliza hii sentensi mpendwa. Niliona kwamba hakuna atakayelipata lile burudisho isipokuwa amepata ushindi juu ya kila dhambi imzingayo, juu ya kiburi, ubinafsi, kuupenda ulimwengu, na juu ya kila neno na tendo baya. Ni nini hichi kinatajwa? Victory over sin. Ni lazima tupate ushindi wa namna hiyo, na tunajua Mungu anajua kabisa ni dhaifu, lakini anasemaje? Tunatakiwa kuunganisha udhaifu wetu katika nguvu zake, na yaweza mambo yote. Ni fungu ambalo tunalikariri, lakini huenda hatulielewi. Na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu, na yaweza mambo yote katika kupata ushindi dhidi ya kila dhambi. Anasema kwa hiyo tunapaswa kumsogelea Bwana zaidi na zaidi na kufanya maandalizi yaliyo muhimu ili kutuwezesha kusimama katika vita katika siku ya Bwana. Hebu sote na tuangalie kuwa Mungu ni mtakatifu na hakuna awezaye kuishi mbele zake isipokuwa tu wale walio watakatifu. Kwa hiyo unaona tunahitaji kufikia nini? Kupata ushindi. Tusipopata huu ushindi hatutapata mvua ya masika, na tusipopata mvua ya masika Hatutaweza kuvuka kwenye jaribu la baada ya sheria ya Jumapili, hatutaweza kuvuka kwa sababu kitakachotuwezesha kustahimili ni mvua ya masika itakayokomaza wanafunzi wa Kristo. Mwanzoni walikuwa wakiogopa hata kuhubiri, wakiogopa hata makuhani, na Petro alikimbia hata kumsaliti Kristo. Wanafunzi wote walikimbia, lakini baada ya kumwagiwa mvua ya Pentekoste, nini walikizungumza mpendwa? Sikiliza Matendo ya Mitume, nini walikizungumza? Huu ulikuwa ni ushahidi wa kumwagiwa mvua ya masika. Matendo ya Mitume sura ya 5, baada ya kumwagiwa mvua ya masika, wanafunzi waliokuwa waoga kuenda hata kuhubiri kwa maaskari waliokuwa waoga, sikiliza nini kiliwasaidia. Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 29, Petro na mitume wakawajibu wakisema, imetupasa kumtii Mungu kuliko nani? Mwanadamu. Angalia ujasiri wa Petro huyu ambaye kule wakati wa kusulubiwa kwa Mwokozi alikubali kujiunga na wale wafanya fujo, wauaji wa Yesu, ili asijulikane kwamba alijiunga, yani aonekane na yeye yupo miongoni mwa wanaomsulubisha Yesu. Lakini sikiliza, baada ya kumwagiwa hii mvua walisimama kwa ujasiri. Mitume walipigwa na viboko, lakini walikubali kunyenyekea na kumtii Mungu kwa furaha. Ndio kitu ambacho tunakihitaji wapendwa, lakini ni lazima tukidhi vigezo vya kupata nini? Mvua ya masika, kwa sababu tunaona kabisa tunaelekea wakati mgumu, lakini bado hatuna maandalizi muhimu ya kiroho ya kupatanisha tabia zetu, sura ya Yesu iakisiwe kikamilifu katika maisha yetu, katika tabia zetu zote kabisa, nyanja za maisha. Lakini tusipovuka jaribu hilo, tusiposhinda kipengele hicho, hatutaweza kupata ile mvua mpendwa. Kitabu cha Matukio ya Siku za Mwisho, tunapoenda kumaliza kitabu cha Matukio ya Siku za Mwisho, ukurasa ule wa 164, wito kwa wale ambao tunatamani kuokolewa, mimi nikiwa miongoni mwao tunaotamani kusafishwa. Mpendwa, huu ujumbe ulikuwa ni kwa ajili yangu na kwa ajili yako na kwa ajili ya kila mmoja anayetamani kumkaribia Mungu, anayetamani kuvuka kwenye jaribu lile. Mto wa Yordani ndiyo jaribu lililo mbele yetu, na nilikwambia wazi kwamba uasi mkubwa wa Israeli ulifanywa kando ya Yordani, na ndio tunaona leo uasi mkubwa unafanya ndani ya kanisa la Sabato, lakini wengi tunaona hawataki haya mambo yaelezwe wazi. Lakini tunaona kabisa wale wanaokataa. Isaya 58 fungu la kwanza inasemaje? Inawaamuru wajumbe wa Mungu wapige sauti bila kuwapaza sauti bila kuacha, wahubiri nini? Kosa la Yakobo na watu wa Mungu. Mungu anatuma wajumbe wake kwa kila kizazi kukemea dhambi pote wapi? Ulimwenguni na ndani ya kanisa. Kitabu cha Pambano Kuu ukurasa huo wa 502 aya ya pili anasema, tusome hii Matukio ya Siku za Mwisho. Anasema kwamba nilioneshwa kuwa kama watu wa Mungu hawafanyi juhudi yoyote kwa upande wao, bali wanasubiri tu burudisho kuwajia ili kuondoa maovu yao na kusahihisha makosa yao, kama wanategemea hili ili kuwasafisha kutoka kwenye uchafu wa mwili na roho, kutoka kwenye uchafu wa mwili na roho, na kuwafanya wafae kushiriki katika kilio kikuu na cha malaika yule watatu, watakutwa wakiwa wamepungua. Hatutakiwi kusubiri sema tutaimarishwa tu na mvua ya masika ndipo tusimame imara, lakini tunatakiwa kufanyaje? Sikiliza, anaendelea kusema, je, tunategemea kuona kanisa lote likiwa limepokea uamsho? Tunasubiri kanisa zima, msema hamna, mbona wengine hawafanyi hivyo? Mbona ni wachache tu wanaofanya hivyo? Anaenda anasemaje mjumbe wa Mungu? Anasema wakati huo hautakuja kamwe. Unaposubiria kanisa zima liamke, hautakuja huo wakati kabisa. Badala yake nini kinatakiwa kufanywa? Anasema kwamba wako watu kanisani ambao hawajaongoka na ambao hawatajiunga katika maombi ya dhati na ya kudumu. Ni lazima tuingie kazini, mtu mmoja mmoja. Ni lazima tuombe zaidi na kuongea kidogo.
Tuombe zaidi na kuongea kidogo. Ninakuongezea katika kitabu hiko cha Pambano Kuu. Kitabu hicho nimekueleza wazi, ni kitabu kizuri sana, ndio maana nitakitumia mno. Kitabu cha Pambano Kuu hicho, ukurasa wa 405 aya yake ya pili, utasoma aya ya pili pale kwamba kama tukijifunza, utasoma na 400 kuanzia 403 utasoma hapo. Kama tungejifunza kwamba nini tunatakiwa kuzungumza, ni maneno mangapi tusingeyazungumza, tusingeyaongea. Yaani ni heri usiongee. Anasema tunatakiwa kuomba zaidi na kuongea kidogo. Anasema tunaweza kuwa na hakika kuwa wakati Roho Mtakatifu anapomwagwa, wale ambao hawakuipokea na kuikubali mvua ya vuli hawataona au kufahamu thamani ya mvua ya masika. Ni wale tu wanaoishi sawasawa na nuru walionayo tayari ndio watakaopokea nuru kubwa zaidi, isipokuwa tu kama tunasonga mbele kila siku katika kuonesha kielelezo cha utendaji wa maadili hai ya Kikristo, hatutatambua kudhihirishwa kwa Roho Mtakatifu katika mvua ya masika. Inaweza ikawa imenyeshea mioyo ya watu wengine wanaotuzunguka, lakini sisi hatutatambua wala kuipokea. Wale ambao hawafanyi juhudi za makusudi, lakini wanangojea tu Roho Mtakatifu awasukume katika kutenda kazi, wataangamia gizani. Anasema wale ambao hawafanyi juhudi za makusudi, lakini wanangojea tu Roho Mtakatifu awasukume katika kutenda kazi, wataangamia gizani. Haupaswi kukaa tu pasipo kufanya lolote katika kazi ya Mungu. Sikiliza, Mungu tuliposoma kwenye kitabu cha Zakaria, kumbuka mpendwa, mvua ya vuli na masika inaponyeshwa, anasema kila mtu atapewa nini? Atapewa nyasi kondeni. Kila mtu lazima amepewa karama fulani kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Tumetumiaje mtaji tuliokopeshwa na Mungu? Sauti zetu tumetumiaje? Kalamu zetu tumetumiaje? Elimu yetu tumeitumiaje? Mungu anapokupatia elimu fulani ambayo inaweza kumtukuza, ni lazima tuitumie. Kwa hiyo Mungu siku ya mwisho hatatuuliza iko wapi ile ambayo nimekukopesha. Tunatakiwa tumpatie na nini? Na faida. Ujumbe ambao Mungu ameukusudia kwa ajili yetu, kwa ajili ya kutusaidia kuona kwamba tunahitaji kufanya nini ili kukidhi vigezo vya kumwagiwa mvua ya masika. Na tumeona mvua ya masika isiponyesha ni kama mavuno tu. Tunapopanda mazao, mvua ya vuli imenyeshea, isipokuja mvua ya masika, hayo mavuno yana uwezekano mkubwa yasikomae na yakanyauka. Na tusiponyeshewa mvua ya masika, Roho Mtakatifu asipomwagwa kwa wingi kwetu, hatutaweza kustahimili katika jaribu kuu la mwisho. Jaribu kuu lililokuwa mbele yetu ni la kuhakikisha kwamba kila kipengele cha maisha yetu kinapatana na maisha ya Kristo, kuakisi kikamilifu tabia na mwenendo wa nani? Wa Yesu. Na ndiyo kazi ambayo itakuwa ni ngumu kwa kila Mwadventista Msabato, lakini Mungu hatatuacha. Ujumbe ambao Bwana ataendelea kutupatia, anajua kabisa ni dhaifu. Ndiyo maana nimeendelea kuirudia na kuirudia hiyo nukuu. Anahitaji tuunganishe udhaifu wetu katika nguvu zake, kwa sababu sisi wenyewe hatufanyeje? Hatuwezi. Na malaika wa Mungu ataendelea kuwazunguka wale wanaotamani kuishi maelekezo ya Mungu, kwa sababu watakuwa na vita ngumu sana ya kukabiliana nayo. Kumbuka sentensi ile ya mwisho kwamba sikiliza, ni wajibu wetu, hiyo 516, ni wajibu wetu kufanyaje? Ni wajibu wetu kushirikiana na mawakala wanaotumiwa na mbingu katika kazi ya kufananisha tabia zetu kwa mfano wa kielelezo cha wapi? Cha mbinguni. Hakuna anayeweza kupuuza au kuahirisha kazi hii, bali watakaofanya hivyo watakabiliana na hatari kuu ya kutisha ya roho zao. Kwa sababu gani? Kitabu hiko cha Tumaini la Vizazi Vyote ukurasa wa 169 aya pili. Hivyo ndivyo ambavyo katika zama zote malaika Wamekuwako karibu na wafuasi waaminifu wa Kristo. Jeshi kubwa la mwovu limepangwa dhidi ya wote wanaotarajia kushinda, kupata ushindi dhidi ya mwovu. Kila mmoja anayejiweka tayari anasema sasa nitapambana kupata ushindi dhidi ya mwovu. Neno la Mungu linasema jeshi kubwa la mwovu limepangwa dhidi ya wote wanaotarajia kushinda, lakini Kristo anatutaka tutazame yale yasiyoonekana, tuone majeshi ya mbinguni ambayo yameweka kambi kuwazunguka wote wampendao Mungu ili kuwaokoa. Zaburi ngapi, mtumishi wa Mungu? Zaburi 34 mstari wa 7. Kwa majeshi Mungu Kristo anatutaka tutazame yasiyoonekana, tuone majeshi ya mbinguni ambayo yameweka kambi kuwazunguka wote wanaotaka kupata ushindi dhidi ya kiburi, ushindi dhidi ya ubinafsi, ushindi dhidi ya kupenda ulimwengu. Malaika wa mbinguni wamezunguka kuwasaidia. Anasema kamwe hatutajua hatari zinazoonekana na zisizoonekana ambazo tumeepushwa nazo. Hatutajua mitego ambayo shetani aliiweka kutuangusha kwenye dhambi fulani ambayo alitamani tuanguke. Kamwe hatutajua hatari ambazo tumeepushwa nazo zinazoonekana na zisizoonekana. Kwa sababu gani? Kwa malaika kuingilia kati mpaka tutakapouona uwezo wa Mungu katika nuru ya milele. Hapo ndipo tutakapojua ya kuwa jamii ile ya mbinguni ilivutwa na jamaa ya hapa chini, na malaika wajumbe wale watokao katika kiti cha enzi walilinda hatua zetu kila siku. Tumaini la Vizazi Vyote, ukurasa wa 169 aya yake ya pili. Kwa hiyo Mungu anaendelea kuwasaidia wale ambao wote wanatamani kufanyaje? Kuishi maelekezo ya Mungu, lakini hatuhitajiki kufanya kitu kimoja tu. Na hii ndio itakuwa nukuu yetu ya mwisho. Tumaini la Vizazi Vyote, ukurasa wa 227. Tusome hapo msikilizaji. Tumaini la Vizazi Vyote ukurasa wa 227. Hatutakiwi kufanya kitu kimoja hapa, na hiki tukikifanya hiki hatutasimama wapendwa, tutaangamia. Aya yake ya pili kabisa anasema kujaribiwa na mwovu kusitumiwe kama udhuru wa jambo baya linalotendwa. Anasema shetani anashangilia ushindi anaposikia watu wanaoitwa wafuasi wa Kristo wakitoa udhuru kwa tabia yao mbaya. Udhuru huu ndio unao, anasema udhuru huu ndio unaoongoza kuelekea wapi? Katika dhambi. Hakuna udhuru kwa dhambi. Tabia takatifu, maisha ya Kikristo yanayopatikana kwa kila mtoto wa Mungu aaminie na kutubu. Tabia inayotakiwa kwa Mkristo ni kule kuwa wewe, kuwa kama Kristo, kuwa kama Kristo. Anasema hivi, kama vile mwana wa Adamu alivyokuwa mkamilifu katika maisha yake, ndivyo wafuasi wake wanavyotakiwa kuwa wakamilifu katika maisha yao. Katika mambo yote Yesu alifanyika kuwa kama nani? Kuwa kama ndugu zake. Ukweli kwamba Kristo ameshinda unapaswa kuchochea ujasiri kwa wafuasi wake kupambana nini? Kiume, vita dhidi ya dhambi na shetani. Hakuna mtu anayeweza kushindwa na shetani pasipo yeye mwenyewe kumkubalia. Shetani alimshambulia Kristo kwenye majaribu yake makubwa na ya hali ya juu sana, lakini shetani alifanyaje? Alishindwa katika kila jaribu, na vita hiyo ilipiganwa kwa niaba yetu, na ushindi huo unafanya iwezekane kwetu kushinda. Kristo atawapatia nguvu wote watakaoitafuta. 423 kitabu cha Pambano Kuu, aya yake ya mwisho kabisa. Mungu akubariki wewe ambaye tumekuwa pamoja katika siku ya leo, siku ya Bwana takatifu ya Sabato. Na huu ndio ujumbe ambao Mungu alitamani tuusikie. Ni ujumbe kwa ajili yangu na ujumbe kwa ajili yako msikilizaji, lakini na ujumbe kwa ajili ya wewe ambaye umebarikiwa kututazama kupitia channel hii ya The Final Warning TV. Endelea kuombea channel hii, masomo mengi yatazidi kuja na wale ambao wanaendelea kuvumilia siri zetu za siri zilizofichika, muda si mrefu zitaendelea. Mpendwa, tuzidi kuombeana ili Mungu aendelee kufungua zaidi kwa ajili ya kazi yake. Niwakaribishe tunapoenda kufunga somo hili, tukamwombe Bwana.
Kwa sababu tumesema neno la Mungu limesema wazi kwamba niiteni nami nitafanyaje? Nitaitikia, nitakuonesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Kuna namna mtu asema hii dhambi mimi sitaweza kuishinda, lakini hatujamwita Kristo bado. Shetani atapambana kweli, lakini shetani ameshindwa na hakuna atakayeweza kushindwa na huyu mwovu pasipo yeye mwenyewe kumkubalia. Shetani anajua wazi. 439 kitabu hiko cha Pambano Kuu. Shetani anajua wazi kabisa mtu mnyonge wa mwisho anayekaa ndani ya Kristo hata hawezi kufanyaje, atashindwa, atamshinda. Na hata kama shetani mwenyewe akitokea waziwazi kwa huyu mtu mnyonge wa mwisho anayekaa ndani ya Kristo, atashambuliwa na kushindwa. Kwa hiyo tunachohitaji ni kufanyaje? Ni kukaa ndani ya Kristo, kujiunganisha na Kristo. Tutasimama imara, hatutakiwi kuogopa. Tunahitajika kusimama imara na Kristo. Mungu atatusaidia, tutavuka katika jaribu hili la mwisho katika wokovu wa maisha yetu. Tumekaribia nyumbani, Yesu yu mlangoni. Utaisoma tu hiyo nukuu ya 286, wimbo wetu 286 aya ya kwanza, kitabu hiko cha Pambano Kuu. Utaisoma, ni nukuu ambayo ninaipenda sana, utaisoma mpendwa. Karibuni tunapoenda kuomba. Hapo ulipo unaweza ukapiga magoti kwa ajili ya ombi. Baba yetu mwema, Baba mtakatifu, Baba uketie juu mbinguni, asante kwa wakati mwingine huu. Ni hakika Bwana tumeisikia sauti yako, ujumbe ambao umeutupatia, ikiwa tutauishi hatutaangamia Bwana. Ni ujumbe ambao umetupatia nuru ya kutosha. Yamkini kama ungetupatia tu nuru hii ya pekee, yamkini hata msikilizaji ingekuwa ni ujumbe wake mmoja tu akausikia Bwana, huenda akauishi akaokolewa. Tusaidie Bwana, ujumbe huu tukauweke katika maisha yetu. Tunajua hatuwezi, lakini umeahidi kwamba tukiunganisha udhaifu wetu katika nguvu zako tutaweza kushinda. Tukiunganisha ujinga wetu katika hekima yako, tukiunganisha kuto kustahili kwetu katika ustahilifu wako Bwana, tutaweza kushinda. Tusaidie kushinda hila za mwovu katika mapambano mengi ambayo anatushambulia, mapambano ya kiakili. Lakini umetuambia Bwana kwamba unajua madhaifu ambayo tunayapitia kwa kina katika akili zetu ambayo hatuwezi kuyaeleza, lakini wewe tutakueleza wazi kabisa, na utatupatia nguvu ya kuyashinda, utatupatia amani ya moyo na furaha ya kweli kama ambayo umeahidi Bwana. Mbariki msikilizaji ambaye tumekuwa pamoja katika siku ya leo, lakini mbariki mtazamaji wa media yako hii ya The Final Warning TV. Endelea kutupatia chakula cha uzima, ujumbe wa wakati kwa ajili ya wokovu wa maisha yetu tunapotarajia kurejea kwa Kristo kuliko karibu sana, kwa sababu tunaona nabii zikitimia kwamba Yesu yu mlangoni. Tusaidie tujiweke tayari, tujiweke tayari, tujiweke tayari. Ndilo ombi letu katika asubuhi ya leo, kwa kuwa tumeziwasilisha mbele zako katika chumba cha pili ambapo Kristo anatuombea, kwa kuwa tumeomba kupitia jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo. Amina.